Kuna watoto na vijana wa umri wa kwenda shule wapatao 263 milioni ambao hawako darasani. Kati ya hao milioni 100 wako Afrika. Katika sayari hii yenye mabara matano, wanafunzi wa vijana 263 hawako darasani, wako nje ya shule. Kati ya hao wakiwa milioni 100 wanatoka kwenye bara moja tu la Afrika. Inaeleza kiasi gani tuko nyuma. Kati ya wale walioko shule, nachukua mfano wa elimu ya msingi, wanaomaliza ni asilimia 67. Asilimia 63 hawafiki mwisho. Sio asilimia 3, asilimia 63 hawafiki mwisho. Na hili si jambo la kuzua. Hata hapa nchini nilipokuwa rais, ukizunguka mikoani kule, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hodari sana kukuambia kwamba uandikishaji umefikia asilimia 110. Kwanza ukifikia asilimia 110, maana yake idadi halisi ya kuandikishwa ulikuwa huijui. It can't be a compliment. Kwa sababu wapo, kumbe wako zaidi ya hao. Kwa hata pale unaposema 110 ni kwamba umejipa lengo dogo ili upate sifa. Lakini hayo tuache kwamba wamefikia asilimia 110. Mimi huwa nauliza swali sasa, okay fine, thank you, congratulations, you've done well. Ombi langu mimi kwenu, kwako mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hebu niambie, hawa waliomaliza darasa la 7 mwaka huu walipoanza darasa la kwanza walikuwa wangapi? Na waliomaliza ni wangapi? Hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba bwana, ile kitu inaitwa mdondoko, maana Kiswahili, Kiingereza ni drop out, lakini neno la Kiingereza la Kiswahili limeandikwa mdondoko, maana mdondoko anadondoka kutoka juu. Sasa Kiswahili pale nadhani lazima muende BAKITA watafute neno zuri, haiwezi kuwa mdondoko. Drop out maana yake mdondoko. Wale ambao hawakufika mwisho ni wengi sana. Kwa mkoa kama ufanyi fanye, kuwatembelea hawa waambie, mwaka huu wameshafanya mtihani darasa la 7, waambie wote wakuletee taarifa kwamba walipoanza darasa la 7 la kwanza walikuwa wangapi. You will be shocked. Nilikwenda Tunduru wakati ule, nadhani Nali alikuwa mkuu wa wilaya pale Tunduru. Nilimuuliza hilo swali, wakamuuliza afisa elimu. Afisa elimu akaniambia walianza 7,500, waliomaliza walikuwa 4,000, which means 3,500. Nilikwenda Geita, ukiuliza maswali, those are the shocking numbers. Wala hizi takwimu zikisemwa hivi msidhani kwamba zinasimuliwa takwimu ambazo ni za kimataifa, lakini hata ukizilinganisha kwenye uhusiano wetu halisi, mazingira yetu halisi, ndio hivyo kwamba wengi hawamalizi. Na asilimia 33 si kidogo, wakiwa asilimia 3 that's fine. Sasa wale wanaomaliza wengi hawapati elimu inayostahili kwa ngazi ile wanayomaliza nayo. Those who complete their education are not learning enough. The learning outcomes are low. Kwa hiyo wamekuwa darasani, wamemaliza, lakini hawakupata kiwango kile cha elimu kinachostahili kwa ngazi ile waliofikia.
Wengi hawakupata fursa, waliopata fursa hawamalizi, na wanaomaliza hawakujifunza ya kutosha. That's the predicament of education on the African continent. Tumepanua fursa sana, lakini Afrika 20% kwa wakati ule, I don't know the exact figures, ilikuwa 2016, ni 20% tu ndio wanaopata fursa ya kwenda sekondari. Ndio maana tumehangaika sana zile sekondari za kata zile. Maana wakati tulipokuwa tunaingia hapa, Pinda anajua ni 6% tu ya vijana wanaomaliza darasa la saba walikuwa wanakwenda sekondari. Tukasema hapa hakuna namna. Tusikazanie kila kata iwe na sekondari yake, tutapunguza. Kwanza ukawa na hofu kwamba je, response tutajengaje? Maana CCM ndio imetuagiza hivi kwamba kila kata iwe na sekondari yake. Kwa kwenye ilani nasema tunafanyaje? Tutafikaje? Kasema hakuna namna, tuwatangazie wananchi wajitolee, serikali ahadi yetu iwe kuwaletea bati, serikali tupaue hayo majengo. Mwitikio ukawa wa kutisha. Watu wanajenga sekondari. Nakumbuka watu waziri wa elimu alikuwa Mama Sita, akawa anasema, baba alikuja kwangu, Rais, tuambie wananchi sasa wasimame, hatuna walimu. Nikamwambia nimekuelewa, lakini wananchi wamehamasika sasa kujenga shule kwa ajili ya watoto wao. Tukiwaambia wasimame sasa, sisi tutakuwa lini tayari na walimu? Na hapo tutakapokuwa sisi tukuwa tayari, wale wananchi wale interest yao inaweza kutoka kule wakaendelea, interest yao sasa ni kujenga zahanati. Tutakosa hili jambo la msingi kwamba we can't be a country where only 6% of boys and girls can get a place in secondary school. Kasema sisi tujenge, wache watu wajenge, sisi tushindane na namna ya kupata walimu. Na wakati ule vyuo vya diploma vya walimu na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao was the biggest producer of teachers walikuwa wanatoa walimu 500 tu. Tumeanza na shule zile nyingine zina walimu wawili, lakini tumetia mkazo kufundisha walimu. Kwa hiyo tuka invest kwenye teacher education. Nilikutana na viongozi wa CCT Dodoma pale wenye vyuo vikuu binafsi hivi, nikamwambia fundisheni walimu tutawaajiri. Tuka expand University of Dar es Salaam, tulipojenga chuo kikuu cha Dodoma, moja ya faculty kubwa yenye wanafunzi wengi ni ya elimu. Tukafungua ualimu Mzumbe. Nadhani wakati naondoka tulikuwa na walimu wengi kweli, na sasa wamekuwa wengi, nadhani hata ajira inaanza kuwa ya tabu tabu hivi kidogo. Lakini heri ya hiyo kulikoni wana mazingira ambapo mna shule ina mwalimu mmoja. Tatizo letu kubwa ni walimu wa sayansi bado, na Profesa Kikula walitengeneza, walibuni mpango fulani pale UDOM, lakini naona haukukubalika sana, pengine ungetusaidia kupunguza. Lakini sisi tulipoanza pale tulianza na walimu wale Mama Sita alikuwa anaita vodafasta. Waliomaliza form 6 tukamwambia anayetaka kuwa mwalimu aje. On the job training. And they became teachers. Na sasa tumefika hapo tulipo. Lakini hayo ndio mazingira. Wanaopata elimu ya chuo kikuu Afrika ni kati ya 5% na 10% tu.
Na projections ziko ifikapo 2050 ndio tunaweza kufikia kwenye asilimia 15, 20%. Lakini wakati huo tunapofikia sisi asilimia 15 au 20%, Japan na Korea Kusini watakuwa wamefikia asilimia 80. Kwa tuna kazi kubwa ya kama anavyosema, tukimbie wakati wenzetu wanatembea. Anasema Mwalimu, we must run while they walk. Kwa hiyo namna zozote tutakazozifanya za kuweza kuongeza wasomi lazima tufanye, na Chuo Kikuu Huria ni mojawapo ya methodology kubwa nyingine nzuri ambayo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ndio maana nasema hii lazima tufanye na tutafute namna zozote zile tutakazo. Lakini matumaini yangu pia kwamba mtakapowekeza kwenye elimu, artificial intelligence muipe nafasi. Ndio mwelekeo wa sasa wa dunia.